E bwana, mambo ni vipi mwana Hot Data 24, na hii ni 2025 na I hope uko na afya njema kabisa na vibe ya hali ya juu sana, na mimi nakusogezea mambo ambayo of course yanaenda kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, na hili ni la ndani kwelikweli, na of course limeweza kuihusu familia ya superstar kutokea hapa 255 ambaye of course anafanya vizuri sana kwenye industry ya music na amekuwa ni mogo kwelikweli, kioo, na mimi napenda kumuita the door opener kutokana na kwamba akafungua mageti ya kuweza kuhakikisha wasanii wengine pia wanaendelea kufanya vizuri kutokana na yeye kwa confidence kubwa ambayo wako nayo, lakini pia ujuzi ambao wanaopata kutoka kwake, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Tunaona kwamba Diamond Platnumz ni baba lakini pia ni artist, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa sana na yuko na familia kubwa sana, na mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra amekuwa akipenda kumuita kichwa au Tom Kaka, akimaanisha kwamba huyu bwana ni mtu ambaye of course nyuma yake kuna watu wengi sana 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 ambao wanamtegemea kuanzia familia yake, lakini pia nyuma yake pia kuna watu ambao wanategemea kula yao ni kwa Diamond Platnumz. So biggest issue ambayo imetokea ni ya kifamilia zaidi. Kumbuka Diamond Platnumz yuko na watoto wake ambao of course aliweza kuwapata kwa wazazi wenza, mimi napenda kuwaita kuanzia kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini kwa upande wa Tanashadona ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, na hao ndio ambao amekuwa very official kwamba akihesabika mtoto wa kwanza ni Tiffah, anayefuatia wa pili ni Nillan, wa tatu anayefuatia basi ni Naseeb Junior. Lakini kuna mtoto ambaye ameweza kuibuka na Diamond Platnumz ameweza ku clear out kwamba ana mtoto kipande cha Mwanza kule, ambaye huyu bwana aliweza kumpata kipindi cha way back na ndo mtoto wake wa kwanza ambaye right now ana miaka takriban 8 mpaka 9 hapa. Lakini changamoto ni kwamba mamake mzazi wa huyu mtoto amekuwa ni mgumu kuweza kumpatia Diamond Platnumz huyu mtoto kutokana kwamba yuko kwenye ndoa na of course mume wake anajua kwamba huyu mtoto ni wa kwake na sio mtoto wa Diamond Platnumz, lakini mama anajua kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz anajua kwamba huyu mtoto ni wa kwake, na mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra na wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote alishawahi kwenda kuweza kuhakikisha na kuweza kujua kabisa huyu ni damu yake kabisa, na of course akaconfirm kwamba huyu ni damu yake kabisa, na amekuwa akimhitaji huyu mtoto mara kadha kadha, lakini imekuwa ni ngumu kuweza kumpata kwa namna moja nyingine, kutokana na namna ambavyo huyu mama bwana amekuwa akitengeneza restriction fulani kuweza kuhakikisha mtoto wake bwana anakuwa anapata malezi tu ya kwake yeye na baba yake huyu mlezi, kwa sababu anahofia kuhusiana na ndoa yake huenda ikawa matatani na kuweza kuachana vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya gumzo kwelikweli, kwa sababu watu wengi bwana wameweza kujiuliza maswali mengi kwamba what if ikaja kujulikana sasa mwamba anajua kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz na of course kaanza kuhudumia kwa kipindi cha muda mrefu na vitu kama hivyo, so huenda ikaleta madhara makubwa sana. Kwa nini huyu mama asiweze kuzungumza mapema kabisa ili aweze kuweka wazi mambo sawa kwa kipindi hichi cha mapema zaidi? So kwa upande wako wewe mwana Hot Data 24 unaonaje hii scenario na unaweza kumshauri nini huyu mama ambaye of course anajua kabisa mtoto ni wa Diamond Platnumz na yeye anakuwa na fear kutaka kumpatia Diamond Platnumz? So comment hapo chini tujue mawazo yako ni yapi, na then next video bwana tutaweza kuupload kwa ukubwa zaidi kuweza kushare mawili matatu kutokana na scenario hii ambayo imeweza kutokea na kwa upande wa Diamond Platnumz tuweze kujua zaidi ni nini ambacho anakifikiria, either ameshakata tamaa ya kuweza kumpata huyu mtoto au bado anaendelea kumfukuzia kwamba damu yake haiwezi ikawa ikalala sehemu nyingine kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda kwa asilimia kubwa sana. Don't forget kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 ni sehemu pekee ambayo unapata news ambazo ni hot kweli kweli.